Ondoa tofauti zako na Mungu wako. Mungu anakuja anafanya, ni simple tu. Simple tu, Mungu anakuja anafanya. Lakini usitarajie eti kwamba hujamaliza tofauti zako na Mungu. Usitarajie eti Mungu atakuja kufanya. Utaombewa miaka nenda rudi tena, utatoa matusi, utatoa mambo mengi kwa huyo mtumishi. Hatimaye badala kupata msaada unapata laana kwa yule mtumishi. Unasema angelikuwa anatumika na Mungu, Mungu ndiye anamtumia. Mimi Bwana, Mungu wangu ungeshanyoka muda tu. Mbona nilienda kule kwa Sengiyumva, mguu wangu kanyoka. Usijiulize mguu ulinyoka, mguu wa kushoto ulinyoka, ukatoka hapo kapagawa kichwani. Kwa nini huu mguu, hii shida ya mguu itoweke halafu ije shida kupagawa kichwani? Kama kweli yule kweli anaweza. Na kwa nini ulivyomaliza kupagawa kichwani ukaja tena ukashikwa tena na mguu mwingine wa pili? Kumbe wana wa Mungu, tujifunze kuondoa tofauti zetu na Mungu, tujifunze kuondoa tofauti zetu na wanadamu wenzetu. Ukishaondoa tofauti zako na Mungu, ukishaondoa tofauti zako na wanadamu wenzako, umemaliza kila kitu. Hebu nisaidie. Unaenda kanisani asubuhi, unaamka, umemaliza kutukana na mtoto wako, unaingia bafuni, unaoga pia pia pia, unaingia chumbani, unajifuta, unachukua taulo, unajifuta yale maji. Ukishamaliza unachukua futa, unanogesha hapo, unabana unywele, kisha unakubali, unaingia kanisani. Hivi kweli huyo Mungu atakaye kusikiliza wakati umetoka nyumbani, umetoka umetukanana na mtoto wako? Ni Mungu yupi? Mungu mfu? Mungu kweli mzima huyu unayemjua?
Wala hayupo.
Ehe. Kwanza ili Mungu atupe tunayoyataka, tukubali kushuka, tukubali kuishi maisha kama ya watoto wadogo. Mtoto mdogo yeye anaweza kakamatana asubuhi na mtoto mwenzie wakapigana, wakapigana, lakini saa kubwa ni nyingi, saa moja ni nyingi. Unashangaa wameshashikana na yule mtoto mwenzie, wapo wanaongea. Ukitaka kumuona Mungu uwe kama mtoto mdogo. Maana mtoto mdogo sisi ambao ni watu wazima tunamuona kama hana akili. Hivi wewe umeweza kugombana na mwenzi? Kweli kweli kweli, akili ya kitoto ni akili ya kitoto tu. Akili ya kitoto hapa angelikuwa mtu mzima, ehe, ingepita wiki. Wewe mkubwa ndo mjinga, ila yule mtoto ni ana akili. Muda mwingine hili Roho Mtakatifu akae ndani yetu ili Mungu aje atende, akutane na shida zetu. Msi unaomba tu, Mungu nitendee, Mungu nisaidie, Mungu niponye mguu, Mungu nijibu, Mungu sijui nifungulie ndoa yangu, Mungu sijui nisaidie nipate utajiri mwingi. Muda mwingine unaambia Mungu, naomba akili. Unaweza hata ukaomba akili tu, ukaomba akili, ukaomba hekima. Kwa maana Mungu ukishaombea akili, Mungu akakupa akili, utakuwa una uwezo wa kufikiri vizuri kabla ya kugombana na yule mtu. Huyu mtu amekuja kugombana na mimi na haya ni majira ya saa 3 ya asubuhi siku ya Jumapili. Hivi kweli nianzane na yeye au nianze ibada? Nikishatoka kwenye ibada ndo nije nimkalishe chini, maana nikitoka kwenye ibada najua nitakuta ana kitu kingine kabisa. Lakini akili ya mwanadamu jinsi ilivyo, huyu mkubwa ambaye ameshatoka kwenye utoto anasema hii akili, haya mawazo yamekuja muda huo ndo wenyewe, ngoja nishikane naye hapo hapo. Kumbe mtoto huyu ndo ana akili. Tujifunze kukaa miguuni pa Mungu, tujifunze kukaa miguuni pa Yesu, tujifunze kukaa miguuni pa Roho Mtakatifu. Aliyekaa miguuni pa Yesu alitoka na faida. Aliyekaa miguuni pa Yesu hakutoka na hasara, alitoka na faida.
Muda mwingine tunacheleweshaga mambo sisi wenyewe. Mungu awasaidie na hili neno likae ndani yenu na likazae na kuongezeka. Amina. Baba Mungu uliye mtakatifu wa Yakobo, mtakatifu wa Israeli, asante Roho Mtakatifu kwa neno hili fupi. Asante Mungu kupita miungu kwa kuwa umeniongoza. Si mimi, ni wewe tu Roho Mtakatifu. Mimi siwezi bila wewe Bwana. Asante Roho Mtakatifu, na naomba hili neno likakae ndani ya watoto wako wakalifanyie kazi sawasawa na neno lako. Amen. Tumfanyie huduma. Tumfanyie huduma. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu. Unatosha, unatosha, unatosha Yesu. Unatosha, unatosha Yesu. Unatosha, unatosha, unatosha Yesu. Unatosha, unatosha Yesu. Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele Bwana. Kama si wewe ningeitwa
Nani mimi?
Kama si wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele Bwana. Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele Bwana. Baba Mungu uliye mtakatifu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kazi ya uumbaji Yesu ni yako.
Mfalme wa ajabu, niko mbele niko tazama, ni muda na saa nyingine tena Bwana, tuko mbele zako mfalme wa ajabu. Tazama Bwana, sifa na utukufu Mungu tunakurudishia wewe.
Roho Mtakatifu, ulisema duniani hukuja kutafuta kile ulicho nacho, bali ulikuja kutafuta kile kilichopotea.
E Bwana, tazama Mungu tena ni mfalme wa ajabu, tuko mbele zako Bwana, tukimleta mtoto wako huyu aliyekuja mbele zako Mungu akiwa na shauku, mfalme wa ajabu.
Ulisema hukuja kutafuta kile ulicho nacho, bali ulisema ulikuja kutafuta kile ambacho kilipotea. Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, tazama tunamkabidhi mikononi mwako mtoto wako ndani ya jioni ya leo.
Tazama, ametazama kwamba wewe ni muweza, ameona kwamba wewe ni mtendaji mkuu. E Bwana, amekumbuka kwamba wewe ndio muweza wa kila kitu, mfalme wa ajabu.
Elohim Mungu kupita miungu, nakuomba ukamhudumie sawasawa na neno lako. Yesu, nakuomba ukampiganie.
Amekuja mbele zako mfalme wa ajabu, tunamleta mbele zako Bwana, ukapate kumgusa mara saba, mfalme wa ajabu, ukamguse Mungu, ukamguse Bwana popote pale anapatapo shida, popote pale anapopata mateso Bwana na kuhangaika, amekukumbuka wewe kwamba wewe ni muweza, amekukumbuka wewe kwamba wewe ni muweza.
Roho Mtakatifu, Mungu kupita miungu, Roho Mtakatifu, mimi sijui anaumwa nini, lakini wewe unajua. Roho Mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Elishadai mtakatifu wa Yakobo, ninakusii Yesu, uje wewe, uje ukampiganie, uje ukamponye. Roho Mtakatifu, Mungu kupita miungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu Yesu wa huruma, na kuomba uje umhudumie, na kuomba uje umpiganie.
Bwana akwenda kwa waganga wa dunia, Hakwenda Bwana kwa wataalamu wa dunia wowote wale. Amekumbuka kwamba wewe Yesu ni muweza Bwana, na utaweza kumtendea Bwana, utaweza kumtendea na kumtakasa kabisa.
Wewe wajua anaumwa nini, mimi sijui. Tazama, mimi ni chombo tu, lakini mtendaji mkuu ni wewe, lakini anayetenda kazi ni wewe.
E Bwana, kabla ya yote Mungu, tunaomba rehema yako Mungu, ukapate kumrehemu Bwana, ukamsafishe kwa hisopo mfalme wa ajabu, ukamsafishe kwa damu yako ya thamani.
Roho Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nakusihi Mungu kupita miungu, nakusihi Bwana wa kanisa, nakusihi Mungu kupita miungu, uje ukamfungue, uje ukamguse, maana mguso wako ndio wa kweli, maana mguso wako ndio wa kweli Mesia, maana mguso wako ndio wa kweli.
E Yesu, ukamguse, ukamguse, ukamsamehe kwanza Bwana kwa yote aliyokosea, aliyoenda kinyume na makosa yako na matendo na mapenzi yako. E Bwana, ukamsamehe aloenda kinyume na mapenzi yako Yesu, ukamsamehe mfalme wa ajabu.
Roho Mtakatifu Mungu wa Ibrahim, Roho Mtakatifu Mungu wa Isaka, onekana Mungu wa Yakobo, onekana Mungu wa Ibrahim, onekana Mtakatifu wa Israeli.
Baba, baada ya hapo Bwana ukamguse na kumtakasa kwa yote
Jehova Nisi, nakuomba uje umpiganie. Yesu wa huruma, nakuomba uje mshindie.
anayoteseka nayo Bwana Mungu, ukamsafishe Bwana, ukamponye Bwana, ukamwongoe Bwana.
Roho Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Elishadai Mtakatifu wa Israeli, Elishadai Mtakatifu wa Yakobo, hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Mtakatifu wa Yakobo.
E mfalme wa ajabu, tunaomba Bwana ukamtakase Bwana, ukamsafishe Mungu, ukamrehemu Bwana. Yesu mfalme wa ajabu, mtazame mtoto wako, ameona kwamba wewe ni muhimu Bwana, ameona kwamba wewe, amekumbuka kwamba wewe unaweza kumtendea Bwana.
Roho Mtakatifu, unapofanya utakaso, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaamuru hata damu ya Yesu Kristo ikaingie ndani yake ikafanye kazi.
Naomba Mungu ukamguse mfalme wa ajabu.
Roho Mtakatifu ikasambaratishe kila namna, kila namna ya kila magonjwa.
Tunazifunika roho zote za kipepo, tunazifunika Bwana kwa damu yako, roho zote za ibilisi Bwana
Roho Mtakatifu onekana, onekana Mungu wa Ibrahim, onekana Mtakatifu wa Yakobo, onekana Mungu wa Israeli, onekana Jehova Nisi, onekana Mungu kupita miungu, onekana Bwana wa kanisa.
shindwa katika jina lako mfalme wa ajabu. Hazina mamlaka mbele yake, hazina mamlaka mbele yetu. E Bwana, tunazifunika, tunazifunika, tunazifunika kwa damu yako ya thamani, tunazifunika Bwana.
Hakuna aliye kama wewe Mesia, hakuna aliye kama wewe Mtakatifu wa Yakobo, hakuna aliye kama wewe Mungu wa Eliya, hakuna aliye kama wewe Mtakatifu wa Israeli, hakuna aliye kama wewe Mungu wa Yakobo, hakuna aliye kama wewe Mungu wa Israeli.
Tunaomba Mungu ukaje Bwana, Roho Mtakatifu, ukamshusha Roho Mtakatifu Bwana, akashuke ndani yake, akashuke ndani yake, akapata kumtendea mara saba, mfalme wa ajabu.
Jehova Nisi onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Njoo pigania watoto wako, njoo watetee watoto wako.
Muonekanie Bwana, ukamguse Mungu.
Jehova Nisi, Mungu kupita miungu, ulisema atakaye kukimbilia wewe hata aibika milele.
Tazama Bwana, ni mara nyingi Mungu amekuja mbele zako, ni mara nyingi Yesu amekuja Bwana mbele yako, maana ni wewe mwenyewe ulisema akutafutaye Bwana na wewe utamtendea.
Roho Mtakatifu, mtoto wako amekukimbilia wewe ndani ya jioni ya leo, anahitaji msaada wako, anahitaji Yesu kamguse, maana mguso wako ndio wa kweli, maana mguso wako ndio wa kweli.
Ni wewe mwenyewe ulisema anayekukimbilia na wewe utamkaribia, akukaribiaye na wewe utamkaribia, na yeye amekukaribia Bwana jioni ya leo na siku zote anakukaribia.
Jehova Nisi, nakuomba ukamguse. Roho Mtakatifu, nakuomba ukampiganie. Yesu wa huruma, nakuomba ukamshindie. Yesu wa huruma, nakuomba ukaondoe kila falme zilizoko kinyume na wewe, kila madhabahu iliyoko kinyume na wewe, kila falme zilizoko kinyume na wewe, naomba ukazipindue pindue mara moja.
Naomba Bwana usimuache, umkaribie na wewe Bwana ukapata kumtendea. Hey Yesu Kristo mfalme wa ajabu, naomba usimwache Bwana. Kama Bwana ulivyowaponya wale viwete na viziwi na vipofu, naomba na Yesu usimwache mfalme wa ajabu.
Naomba Roho Mtakatifu kakutane nazo. Yesu wa huruma, ukabaki wewe tu. Roho Mtakatifu Mungu kupita miungu, wewe ndio ukabaki naye.
He Bwana, tumeshumu kwamba ameshika pindo lako Bwana.
Yesu, nakuomba ubaki naye wewe.
Tunaamini Bwana kwa imani kwamba alishika pindo lako.
Hii miungu, hizi madhabahu, hizi haya magonjwa ya kila namna ukasambaratishe.
Tunaamini kwamba Bwana amekamata pindo lako mfalme wa ajabu kwa imani.
Roho Mtakatifu, njoo na fimbo, njoo na fagio yako ya chuma.
Tunaamini kwamba amelikamata pindo lako.
Roho Mtakatifu kafagie kila kitu.
He Bwana, kama yule mama alivyokamata pindo lako akapata kupokea uponyaji wa damu zake zilizokuwa zinamtoka Bwana.
E Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mtakatifu wa Israeli, Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, hakuna aliye kama wewe, na haujawahi kushindwa kamwe, na haujawahi kushindwa kamwe.
Tunaomba Baba, na huyu tunaamini kwamba amekamata pindo lako mfalme wa ajabu. Tunaomba Baba, nguvu zako zikatoke.
Roho Mtakatifu hujawahi kushindwa kamwe.
Tunaomba Bwana Yesu, nguvu zako zikatoke, zikamguse, zikamguse na kumtakasa, zikamguse na kumtakasa, kama nguvu zako zilivyotoka kwa yule mama aliyetoka na damu miaka 12.
Elishadai hujawahi kushindwa kamwe. Roho Mtakatifu hujawahi kushindwa kamwe. Elishadai, Roho Mtakatifu onekana, onekana Mungu wa Ibrahim, onekana Jehova Nisi, onekana Jehova Shalom.
E Bwana, nguvu zako zilitoka na kumtakasa.
Roho Mtakatifu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, onekana Bwana wa kanisa, onekana Mtakatifu wa Yakobo.
Tunaomba na wewe huyu mama Baba, nguvu zako zikatoke na kumgusa popote pale alipo na shida Bwana, zikamtakase na kumponya Mungu, zikamtakase na kumponya mfalme wa ajabu.
Ni nani kama wewe Elishadai? Ni nani kama wewe Mungu wa Yakobo? Ni nani kama wewe Mungu kupita miungu? Hakuna aliye kama wewe Elishadai, hakuna aliye kama wewe Mtakatifu wa Yakobo, hakuna aliye kama wewe Mungu wa Eliya, hakuna aliye kama wewe Mtakatifu wa Israeli.
Bwana, tunakuamini wewe, tunakuamini wewe Yesu Kristo, tunaiamini damu yako ya thamani, tunawaamini Bwana, tunawaamini Bwana, damu yako ya thamani inaponya Mungu, tunaiamini Yesu Kristo.
Asante Bwana wa kanisa, asante Yesu, kwa kuwa wewe umemhudumia na utaendelea kumhudumia sawasawa na neno lako.
Tunaomba Bwana ukamguse, ukamguse Yesu mfalme wa ajabu, ukamguse mfalme wa ajabu katika jina lako Yesu Kristo.
Ninaomba wale malaika, madaktari na manesi na mabingwa, wale asafu wenye nguvu.
Tunaomba Baba, yale maji ya ubavuni kwako, yale maji yaliyotoka kichwani, yale maji yaliyotoka katika mikono na ile damu iliyotoka kwenye mikono na miguu Baba, pamoja na kichwa chako mfalme wa ajabu na mbavu zako, tunaomba Mungu zikamguse mara saba mfalme wa ajabu, zikamguse mara saba mfalme wa ajabu.
Sihitaji asafu wazembe, nahitaji asafu wenye nguvu, asafu wenye nguvu Yesu, na wahitaji wakashuke wakamhudumie sawasawa na neno lako.
Baba, tunaamini kwamba saba ni ukamilifu mfalme wa ajabu, tunaamini saba ni ukamilifu mfalme wa ajabu.
Malaika wafariji, malaika wa kila sekta, Yesu wa huruma, malaika wa shauri, Roho Mtakatifu, malaika wa kukumbusha neno lako, Yesu wa huruma, kwa maana neno lako ni kengele ndani ya mioyo yetu.
Tunaomba Baba ikamguse kila mahali palipo na shida yoyote ile, likamsafishe kabisa, likamponye kabisa, akapata kuwa mzima Bwana, akapata kuwa mzima kabisa mfalme wa ajabu. Tunaomba ukamguse mara saba mfalme, ukamguse Bwana, ukamguse Bwana, ukamguse Bwana, ukamtakase Yesu, ukamtakase na kumhurumia Bwana, kwa damu yako ya msalaba, kwa damu yako ya Kalvari, ikamguse Yesu Kristo.
Kwa maana mtu anapoanza kuzimika ni pale ambapo neno lako linapotoka ndani yake. Ninaomba kila sekta, Roho Mtakatifu akashuke akakae naye Bwana.
Baba, amekumbuka kwamba wewe ni muweza, amejua kwamba wewe ni muweza, ndio maana kutoka kwenda kwa waganga wa dunia, bali Baba amekukumbuka wewe.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu kupita miungu.
Mungu, naomba usimwache, usimwache Yesu Kristo.
Mikononi mwako mtoto wako,
Tunajua Bwana kwamba wewe uchelewi wala hauwai, bali fadhili zako ni za milele, mfalme wa ajabu.
naomba ukamhudumie,
Ukamguse Yesu.
ukamtetee.
Hatukulazimishi mfalme wa ajabu, bali tunakuomba Bwana, tunakuomba Yesu Kristo, ukamguse Bwana na kumtakasa Baba na kumponya.
Roho Mtakatifu, mapenzi yako yatimizwe juu ya mtoto wako.
E Bwana, popote alipo na shida, shida yoyote Baba, kama ni ya kifamilia ukaitakasa hiyo familia, kama Bwana ni shida ya kibinafsi ukaigusa na kuisawazisha kabisa Bwana.
Roho Mtakatifu, e Mungu, nakuomba Mungu kupita miungu, ukamfinyange upya, mfinyange upya kuanzia mwili wake,
Kama ni shida Bwana yoyote ile Bwana ya kimwili ukaigusa shida yake Mungu.
na umfinyange upya, muumbie moyo safi, muumbie moyo safi, muumbie mawazo mapya, kila kitu kikae kipya kwake.
Yesu Kristo, usimwache, usimwache mfalme wa ajabu. Tunakuomba Bwana, usimwache Bwana. Tunakuomba Bwana ukamtakase Bwana kwa hisopo, ukamtakase kwa damu yako, ukamtakase kwa hisopo, akawe safi kabisa mfalme wa ajabu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa elimu,
Asante mfalme wa ajabu, kwa kuwa tunaamini kwamba utaenda kutenda Bwana.
asante Jehova Nisi.
Tunaamini kwamba damu yako itamgusa Bwana.
Mikononi mwako Bwana, mengi tunategemea kwako Bwana.
Tunaamini kwamba maji yako ya mbavuni Mungu yataenda kumsafisha kabisa mfalme wa ajabu, na akawa safi mfalme.
Asante Roho Mtakatifu, mengi tunategemea kwako.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa ajabu.
Ndani ya Yesu. Amen.
Unganisha nayo beat. Unganisha nayo beat.
Haya. Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana?
Sogea, sogea.
Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Yawe? Kama wewe Yawe, ni nani kama wewe Yawe Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Yawe? Kama wewe Yawe, ni nani kama wewe Yawe Mungu wetu? Asante Roho Mtakatifu. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ni wewe Yesu uliyetembea ng'ambo ya Yordani, uliyetembea Galilaya, ni wewe uliyetembea juu ya bahari. Roho Mtakatifu Yesu, ndio tembea juu ya magonjwa ya mtoto wako, kutana na shida za mtoto wako Yesu. Tazama, wewe unajua naumwa nini, mimi sijui, ila wewe unajua, kwa sababu wewe ndiwe uliyetumba na ndiwe uliyemuumba huyo, ndiwe unayejua chanzo cha haya magonjwa, chanzo cha hizi shida. Wewe ndiwe unayejua, mimi sijui, mimi ni chombo tu, lakini muonaji mkuu ni wewe, lakini mtendaji mkuu ni wewe Yesu. Hakuna mwanadamu uliyemuumba umlete duniani aje kuteseka. Kila mwanadamu ulimuumba aje kutumikia, asije kutumikia mitihani, kutumikia magonjwa. Yesu, nakuomba uje uhudumie mtoto wako, Kwa maana Yesu, tazama, mtu akishakuwa na shida nyingi, mtu akishakuwa na magonjwa mengi, anaanza kuabudu yale magonjwa, anaanza kuabudu zile shida, anaanza kutembea akiimba zile shida, anaanza kutembea akiimba yale magonjwa, anaanza kutembea akiabudu yale magonjwa, anaanza kutembea akiabudu yale magonjwa, anaanza kutembea akiabudu zile shida. Yesu anakusahau. Ona jina lako latukana mbele ya mataifa yote. Heshimisha jina lako Bwana mbele ya mataifa yote. Na ijulikane kuwa upo katika kipindi kigumu kama hiki ambacho natarajia kuja kuchukua kanisa lako. Yesu onekana, na ijulikane kuwa mwana wa Adamu yupo, na ijulikane kuwa Yesu upo na unaishi. Yesu onekana. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hakuna jambo lililoshindikana kwako. Yesu, usitazame mapungufu ya mwanadamu. Ukitazama ni jinsi gani mwanadamu anakukosea heshima, ukitazama ni jinsi gani mwanadamu amesimama kinyume na jinsi utakavyo, ukitazama ni jinsi gani mwanadamu mdomo wake unavyotoa kufuru, ukitazama ni jinsi gani mwanadamu mdomo wake unavyonena makufuru, ukitazama ni jinsi gani mwanadamu mdomo wake unavyotoa laana. Yesu, badala ya kukuabudu wewe, badala ya kukutaja wewe, Yesu huwezi kufanya lolote, na wala dunia isingelikuwepo hata kidogo, tusingelikuwepo mpaka leo, kwa maana tunafanya mengi. Ni kwa rehema zako tu Yesu. Rehemu mtoto wako, mrehemu mtoto wako Yesu, nakuomba ukamrehemu, na kuomba Yesu wa huruma ukamponye mtoto wako, mguse, maana mguso wako ndio wa kweli. Hakuna mguso wa mwanadamu unaweza kuwa wa kweli, ila mguso wako Yesu ndio wa kweli. Mguso wako Baba ndio wa kweli. Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Roho Mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ndiwe uchunguzaye mioyo, ndiwe uchunguzaye kila kitu. Elishadai, mwaminifu wa haki na wa kweli. Hakuna awezaye kuchunguza, hakuna awezaye kuchunguza, ni wewe Yesu. Mguse tu mtoto wako Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tafadhali Bwana, hapana, hapana, usitazame ni jinsi gani, ni jinsi gani tulivyo. Roho Mtakatifu, tazama ni kazi ya mikono yako, sisi ni kazi ya mikono yako. Roho Mtakatifu, itazame ile kazi uliyoifanya pale Kalvari, itazame ile aibu uliyoipata pale msalabani. Ukitutazama sisi, Roho Mtakatifu, sisi si kitu. Roho Mtakatifu, piganie mtoto wako. Itazame kazi uliyoifanya pale msalabani, kwa maana ile kazi ndiyo ya muhimu. Roho Mtakatifu, mpiganie mtoto wako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Elishadai. Bwana, ile mizani kutoka mbinguni,
Kwa jina la Yesu.
wale
Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
malaika wenye nguvu.
Naongea na huo ufalme wa 999 ambao ni kuzimu na mauti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Roho Mtakatifu
Wewe ufalme wa 99 ambao unasimamia miungu pamoja na habari za mizimu, kwa jina la Yesu Kristo, anakuamrisha kutoka kwa mamlaka sana.
Yesu, onekana mtakatifu Yesu, onekana Bwana wa kanisa. Roho Mtakatifu, jidhihirishe Yesu wa huruma.
Neema, kumbuka kwenye malango, malango ya huyu mama, malango ya huyu mama, malango ya huyu mama, malango ya huyu mama hayapitishi chochote kile.
Onekana.
Malango ya huyu mama yamegoma kupitisha chochote kile, manake hapo alipo imegoma kupitisha uchumi, malango yamegoma kupitisha afya, malango yamegoma kupitisha watu wa kumsaidia, watu wa karibu. Malango yamekataa kabisa kabisa. Manake hapo alipo hana watu wa kumsaidia, ana watoto, ana ndugu, lakini kuna malango ambayo yamegoma kabisa kupitisha chochote kile. Naomba usimame kwenye malango Ya huyu mama, hebu ng'ang'ana, nafungua hiyo malango yake, sawa eh? Yani kwa mkono wenye nguvu fungua malango yake. Yani kwamba atake asitake, hebu yafungue kwa mkono wenye nguvu, sawa eh? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. We mama, nakuagiza kwa damu na kondoo haraka sana na kupatia kibali hicho, kibali ambacho umenyang'anywa kwa jina la Yesu.
Baba Mungu uliye mtakatifu wa Yakobo, Roho Mtakatifu,
Simama kwenye malango, simama kwenye malango, simama kwenye malango. Simama kwenye malango ya huyu mama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu uliye mtakatifu wa Yakobo, Yesu uliyeziumba mbingu na nchi, tazama nimesimama katika malango ya huyu mama.
Ya. Unaweza kusimama kwenye ardhi ya huyu mama. Ardhi yake. Ardhi yake. Unaweza kusimama tu hata ukaingia rohoni, ukaanza kuombea ardhi yake.
Yesu, Yesu,
Ukasimama kwenye ardhi yake.
Yesu, ninakuja,
Ardhi yake. Ardhi yake imekuwa ni shaba, imekuwa ni chuma, imekuwa ni chuma, imekuwa ni shaba, haipitishi chochote kile.
nafungua, kuja nafungua, ninaifungua hii malango, haya malango ya huyu mama yaliyofungwa, ninayafungua kwa funguo ya mbinguni, ninayafungua kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu anakuagiza haraka sana. Wewe ambaye umegoma kuachilia miguu ya mama na umegoma kuachia malango ya mama, haraka sana kwa jina la Yesu.
Maana damu ya Yesu Kristo ndiyo funguo, maana damu ya Yesu Kristo ndiyo funguo.
Haraka sana. Na kupiga na kupasua.
Ninafungua katika jina la Yesu, ninafungua kwa damu ya Yesu, ninafungua kwa damu ya mwana kondoo.
Pigwa pasua kwa jina la Yesu. Haraka sana. Pigwa pasua kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya mamlaka. Na kupiga na kupasua kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana.
Simama, ninafungua malango,
Achia malango. Wewe uliyeshika malango yake.
ninafungua malango katika jina la Yesu.
Haraka sana kwa jina la Yesu. Na kuamrisha kwa moto wa damu ya Yesu.
Ninafungua kwa damu ya Yesu, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo.
Haraka sana. Pigwa. Wewe umegoma kuachia malango ya mama. Sasa haraka kwa mkono wenye nguvu na hasira ya Bwana juu yangu.
Ninafungua hili lango, hili lango, hili lango ninalifungua kwa damu ya Yesu, ninalifungua kwa damu ya Yesu hili lango lilofungwa,
Kwa jina la Yesu napenya katikati yako nikiwa na hasira ya Bwana. Napita na mafuriko ya damu ya Yesu kwenye miguu yake. Kila roho ya msukule ambayo umegoma kuachilia malango ya huyu mama.
hili damu, hili lango lililofungwa ninalifungua kwa damu ya Yesu,
Haraka sana kwa jina la Yesu na kupiga na kupasua
ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo.
na kukamata sasa kila roho ya msukule na huyo mchawi.
Hili lango lililofungwa
Wewe mchawi ambaye umegoma kuachia malango ya huyu mama.
ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo,
Wewe mchawi uliogoma kuachia malango mama, haraka sana.
ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Huo ufalme unaolisha nyama za kichawi, unaolisha vyakula vya kichawi, haraka sana anapokaribia kupata, mnafanya haraka, mnaingia, mnamlisha tena haraka sana kwa Yesu.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. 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 Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Na pasua vibuyu kwa Yesu.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Nakamata visigino vya mama ambao mmevishikilia muda mrefu.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Haraka sana kwa jina Yesu.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Na penza moto wa damu Yesu mara saba.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Moto wa damu Yesu mara saba.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Moto wa damu Yesu mara saba. Haraka sana.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Na kupiga na kupasua kwa Yesu.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Malango yake afya yakafunguke.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Malango yake ya afya. Hii miguu hii kwa jina Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Hiyo miguu ambayo wewe miguu haraka sana ambayo umeshikia miguu yake huyu mama kwa jina Yesu Kristo, na kuagiza haraka haraka sana.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Wewe unashikilia miguu yake haraka sana, na penya haraka sana.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Haraka sana.
Damu ya Yesu Kristo ikafungue hili lango.
Kila roho ya msukule naikamata. Kila roho ya utumikishaji kwa jina Yesu.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Kila kongo ambalo limemkamata mama na kumshikilia kwa jina Yesu Kristo, na
Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Tunaiamuru
kupiga pigwa pigwa kwa sauti ya mamlaka.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Haraka sana nimekukamata kwa sauti ya mamlaka kwa jina Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Haya, kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, napenya katikati yako, napenya katikati yako, napenya katikati yako.
Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Damu ya Yesu ikafungue hili lango. Nalifungua hili lango katika jina la Yesu.
Kila aina ya joka, uwe joka jekundu, jeusi kwa Yesu, jekundu kwa damu ya kondoo, hilo joka jeupe nalipiga na kuipasua.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Achia nyonga zake haraka sana. Joka uliweka hapo, achia nyonga haraka sana.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Hizo nyonga haraka sana kwa Yesu.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Kwa Yesu naachia moto hizo nyonga, moto hizo nyonga.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Mandaro basikimando kwa Yesu Kristo. Yesu, haraka sana, haraka sana, haraka sana.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Sina muda wa kupoteza. Haraka sana kwa jina Yesu.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Moto wa damu Yesu. Na kukamata mapepo, na
Hiyo miguu yake
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
wakamata mapepo, kila aina ya mapepo ambayo amejazana kwa nyonga kwa Yesu.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa Yesu. Moto masaba.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Moto masaba na kukamata wewe kila nyonga zake ambazo umeshikilia kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Haraka sana na kufukuza.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Haraka sana na kuchoma kwa moto chomwa.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kuchoma kwa Yesu, na kukamata na kuchoma kwa nyonga kwa jina Yesu Kristo.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Kwenye huo mji ambao nilikanyaga leo, nilikanyaga leo, nilikanyaga leo, nilikanyaga leo, nimekanyaga kwenye soko lenu, hilo soko lenu, hilo soko lenu la misukule nimelikamata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Nalifungua hili lango kwa damu ya Yesu.
Wewe na watu wa watu, wewe na watu wa watu, wewe na watu wa watu, kwa Yesu na kupiga na kupasua.
Ninalifungua hili lango kwa damu ya Yesu. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue hili lango. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo
Uso samaki.
Samaki wenu mnaenda kupakiza kila siku, mnaenda hizo kazi, hizo kazi za kichawi, hizo kazi za kichawi, hizo kazi za kichawi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikafungua ile lango. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue hili lango, ikafungue hili lango.
Nimesemaje? Hilo soko ambayo nimetembelea leo, hilo soko ambayo nimetembelea leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, napenya katikati yako, napenya katikati yako, napenya katikati yako, na kuharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo, na kuharibu na kuteketeza kwa damu ya Mwana Kondoo.
Ninaamuru, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue hili lango. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue hili lango. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu ikafungue hili lango.
Wewe joka ila dragoni, kwa jina la Yesu, na kupiga na kuangusha, pigwa teketea kwa Yesu.
Ninaamuru, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua hili lango katika jina la Yesu.
Kwa hicho kifua chake ambacho umekaa wewe,
Ikafungua hili lango katika jina la Yesu. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua hili lango.
na kukata kata, na kukata kata kwa sauti yenye mamlaka, kwa sauti yenye mamlaka, kwa jina Yesu, haraka sana, na kukata kata kwa jina Yesu, na panda mpaka kwenye ngozi yako, kila miwasho ya kipepo, miwasho ya kimsukule, kwa jina Yesu Kristo.
Mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua hili lango. Mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua hili lango. Mvua ya damu ya Yesu Kristo ikanyesha hili lango mpaka likajifungue, mpaka likajifungue.
Huyu sio mtoto wenu, huyu sio mtoto wenu, kuanzia sasa hivi, na kupiga na kuteketeza,
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo.
pigwa teketea kwa jina Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua hili lango, ikafungua hili lango la huyu mama, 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 ikafungua hili lango la huyu mama.
Shindana na moto wa damu Yesu. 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 Watashindana lakini hawatashinda. Leo nimekukamata. Leo nimekukamata. Leo nimekukamata kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina haya, kila laana ambayo imesimama kinyume chake, kila laana ya kutokufanikiwa iliyosimama kinyume chake, hiyo laana naikata kwa jina Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua hili lango la huyu mama, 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 ikafungua hili lango la huyu mama.
Na chia mafuta damu Yesu kwenye hiyo laana, hiyo laana ambayo imesimamishwa kwa huyu mama. Kila laana ambayo imekaa na kusimamishwa, kila laana ambayo imekaa na kusimamishwa, na kamata nyonga yako haraka sana kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya Yesu Kristo ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama.
Bodi yako hizo nyonga zake kwa jina la Yesu Kristo, na kuteketeza kwa moto wa masaba, moto wa masaba, moto wa masaba.
Ninaamuru mvua ya Yesu Kristo ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama.
Unacheza nyonga, ukicheza nyonga ndipo miguu yake inakaa salama. Haraka sana, nimekukamata, nimekukamata, nimekukamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru mvua ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue ili lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama.
Moto masaba, moto masaba, moto masaba, moto masaba. Huyu ni moto, huo ni moto. Na kanyaga moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kukamata, na kukamata pepo uliokaa umekaa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Na kila roho za kichawi na zikamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kamata na kupasua pasua.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue, ikafungue lango la huyu mama.
Nageuka Simba Yuda, Simba Yuda, Simba Yuda, Simba Yuda, heli ya mandara basikimanda kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama.
Mimi ni Simba Yuda, Simba Yuda, na kupiga na kupasua. Pigwa kwa Yesu Kristo na kukamata kwa Yesu Kristo kwenye ngozi yake. Unaleta miwasho ya kipepo, unaleta miwasho ya kimsu wewe kwa Yesu msukule wenu leo kwa Yesu naingia mpaka kwenye hiyo ngome yenu, kwenye hiyo ngome yenu, ngome ya kichawi, ngome ya kifrimasoni, kwa jina la Yesu na pigwa, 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 pigwa kila irizi, hiyo irizi, hiyo irizi, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye, ikafungue, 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 ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye ndani ya huyu mama, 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 ikapenye kwenye lango la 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 huyu mama.
Huo ni moto mara saba, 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 huo ni moto mara saba. Nashuka na jeshi la mbinguni kwa jina Yesu na ukamata. I am the Lion of Judah. Pigwa, pigwa kwa Yesu, pigwa kwa Yesu Kristo. Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba kwa jina la Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama.
I am the Lion of Judah kwa jina la Yesu. Leo kila irizi, kila vyakula vichafu, kila uchawi leo kwa jina la Yesu na kuagiza kwa damu ya kondoo, kila ndoto za kipepo kwa jina la Yesu.
Ninaamuru, ninaamuru damu ya Yesu Kristo ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama, ikafungue lango la huyu mama.
Huyo samaki wa kichawi, huyo samaki wa kichawi, kumbe ni mwili wa binadamu, kumbe ni mwili wa binadamu kwa jina la Yesu. Na penya katikati, acha kwa jina la Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye kwenye lango la huyu mama, ikaangushe lango la huyu mama, ikaangushe mlango uliofungwa, ikaangushe mlango uliofungwa, ikafungua mlango uliofungwa, ikafungua mlango uliofungwa katika jina la Yesu.
Leo unatoa, leo unatoa, leo unatoa ewe tumbo kwa jina la Yesu. Leo utapigwa kila kitu kwa damu ya kondoo na kupiga na kuangusha, pigwa teketea. Kwa jina la Yesu, haraka sana, haraka sana. Naagiza kila uchawi, naagiza kila uchawi kutoka haraka sana, naagiza kila uganga kutoka kwa jina la Yesu, kila uchawi na uganga leo nawaagiza, nawaagiza leo kila hirizi haraka sana kwa jina la Yesu Kristo, haraka sana.
Ninafungua kwa damu ya Yesu, ninafungua kwa mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninaufungua kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe leo utakao tumbo haraka sana, unaachia nyonga zake, unaachia uzazi wake kwa jina la Yesu, na kupiga na kuangusha, na kupiga na kuchana. Wewe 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 uliyekaa hapa, wewe uliyekaa hapo leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, sikuachi leo, sikuachi leo.
Ninaamuru, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafunguke.
Umekaa kwa muda mrefu, hilo lango limegoma kutoka. Haya, nakuagiza leo na lifungue lango kwa lazima, kwa lazima, lango la magonjwa, umekuwa lango la magonjwa kwa jina la Yesu, na kupiga, piga teketea, piga teketea.
Ninaamuru, ninafungua, ninafungua, ninafungua mlango wa huyu mama, ninafungua kwa damu ya Yesu. Maana nimeamuru, maana nimeamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, maana nimeamuru mv Damu ya Yesu Kristo imefungua huu mlango, imefungua huu mlango, imefungua huu mlango, imefungua huu mlango, imefungua huu mlango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo kila ilizi, kila uchawi, Kipepo leo navikausha, leo vinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila vikwazo vya kipepo leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa damu ya kondoo, leo kwa jina la Yesu naagiza kwa damu ya kondoo, kwa sauti ya mamlaka, kwa sauti ya mamlaka, na kupiga na kuangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapenya katikati yao, tunaharibu kila ngome zao, tunaharibu kila ngome zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimeamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, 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 nimeamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo.
Haraka sana, haraka sana. Yaani leo mimi Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napenya katikati yako, napenya katikati yako, na kuharibu na kuteketeza, na kuharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imeharibu huo mlango, imefungua huo mlango, imefungua huo mlango, imefungua huo mlango kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo na kinyume chenu, leo na kinyume chenu, kila wadudu, kila waganga, kila wachawi, Freemason Illuminati Yesu, kwa jina la Yesu. Leo kwa damu kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, hiyo ni damu, hiyo ni damu, hiyo ni damu, hiyo ni damu, naiagiza hiyo damu ya Yesu, naiagiza hiyo damu ya Yesu ikakushughulikia, ikakushughulikia, ikakushughulikia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua mlango wa mama uliofungwa, ikafungua mvua ya damu ya Yesu, ikafungua mlango wa huyu mama. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikafungua huu mlango, ikafungua mlango, na huu mlango umefunguka, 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 na huu mlango umefunguka.
Hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu naiagiza kwa jina la Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, na kuvuta na kutoa kila chakula, na kutoa kila irizi, na kutoa kila misukule kwa jina la Yesu. Uso misukule yenu, uso misukule yenu kwa jina la Yesu Kristo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, leo unapanda utake usitake, leo unatoka utake usitake, leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimechoka kupambana leo, nakwambia leo hutapambana tena na mimi, utapambana na Roho Mtakatifu, utapambana na Mungu Baba kwa jina na kupiga na kuteketeza.
Maana huu mlango umefunguka, maana hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, maana hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, maana hakuna kinachoshindikana kwa Yesu.
Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Kaa hapa.
Maana nimeamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo, naye amefungua mlango, naye amefungua mlango kwa damu ya Yesu.
Na kuchana na kufanyia operation, na kufanyia operation, na kuchana kuchomoa, na kuchana kuchomoa, na kuchana kuchomoa kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo.
Maana amefungua mlango, maana Yesu ndo akafungua mlango. Maana nimeamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo.
Leo kwa damu na kupiga sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa kwa Yesu Kristo. Leo kwa Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani, ikapenya hadi ndani, ikapenya hadi ndani, ikapenya hadi ndani.
Kila silaha iliyofanyika kinyume chako leo haitafanikiwa. Kila silaha iliyofanyika kinyume chako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Naagiza kila uchawi, naagiza kila uganga, naagiza kila ufrimasoni, naagiza kila aina ya wewe kwa Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani, ikapenya hadi ndani.
Nakata kwa damu ya kondoo. Hadi anapolala naangusha, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikasambaratike hadi ndani, ikasambaratike, ikasambae.
Hadi anapolala, hadi anapolala namwaga damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo.
Aja kwa Yesu, aja
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani.
hawa wadudu wa kichawi, hawa wadudu wa kichawi, hawa wadudu wa kichawi, hawa wadudu wa kichawi kwa jina la Yesu.
Mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani.
Kila rada iliyo kwenye mikono, kila rada ya kichawi naipiga.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani, ikasambaa hadi ndani.
Reptilians wa kichawi, reptilians wa kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mvua ya damu ya Yesu Kristo,
Kila reptilian wa kichawi, mijusi ya kichawi, mijusi ya kichawi, mijusi ya kichawi, mijusi ya kichawi, nayo misukule na wachawi wake kwa jina la Yesu Kristo, na wateketeza kwa moto wa damu ya kondoo, na wapiga na waangusha, pigwa teketea.
mvua ya damu ya Yesu Kristo, mvua ya damu ya Yesu Kristo inapenya hadi ndani. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo.
Kila sadaka ya kichawi toka kwa jina la Yesu Kristo, na achia moto mara saba.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani.
Kila sadaka ya kichawi haraka sana ya sadaka mlioitoa, na mimi natoa sadaka ya damu Yesu kwenye viuno vyake, pita, pigwa, teketea, pigwa, anguka, na kuharibu kabisa, na kukata, na kata malango yako, na kata kwa Yesu, ufalme wake na uondoa kabisa kwa umama, kwa jina la Yesu Kristo,
Ninaamuru mvua ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani, ikafungua, ikaendelea kufungua malango, ikapenya hadi ndani. Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, njoo tafute mtoto wako Yesu. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani, ikasambaa hadi ndani kwenye kila kitu chake.
kwa jina la Yesu, huyu mama kwa damu ya kondoo, kwa ishara za kusarenda kwako Yesu. Ay, haraka sana amesarenda kwa Yesu na kila pepo lote ambalo lipo katikati yako.
Roho Mtakatifu, Yesu, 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 njoo fungue, njoo fungue, njoo fungue, njoo kaendelea kufungua, njoo kaendelea kupenya ukaingia hadi ndani.
Haraka sana nimeamua kuondoka. Ondoka haraka sana, maana huyu mama amesarenda kwa Yesu. Kwenye msalaba. Hakuna cha kuondoka. Hakuna cha baki hapo bila kusarenda kwenye msalaba.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenya hadi ndani, ikapenya hadi ndani,
Yesu mtoto kama amesarenda kwenye msalaba. Huo msalaba. Haya pepo kama una nguvu kweli, angalia msalaba ambao huyu mtoto wa Yesu amesarenda.
ikapenya hadi ndani. Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani,
Naona msalaba uko mbele yako mama. Salenda kwa Yesu kabisa, salenda kwa Yesu kabisa. Achilia kila kitu kwa jina Yesu.
ikapenye hadi ndani,
Hicho kibuyu, hicho kibuyu, hicho kibuyu, hicho kibuyu cha damu ambacho kimening'inizwa, kimening'inizwa.
ikapenye hadi ndani,
Mnabadilisha rozari mpaka rozari inakuwa kama kibuyu cha damu.
ikapenye hadi ndani,
Nani kawaambia? Kwa jina Yesu.
ikapenye hadi ndani,
Hiyo rozari hiyo.
ikapenye hadi ndani. Ninaamuru damu ya Yesu Kristo.
Napasua hicho kibuyu cha damu. Mmegeuza mpaka
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo
ishara ya Mungu kuwa uchawi. Mmetumia mpaka ishara ya Mungu kuwa uchawi.
ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani.
Haraka sana kwa jina la Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani.
Na huo huo moyo wa hicho kibuyu cha kichawi. Na upasua kwa jina Yesu. Pasuka kwa jina Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya Yesu Kristo, ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani.
Mlijua sitajua. Mlijua sitajua. Mlijua sitajua kabisa. Na mmening'iniza hicho kibuyu cha damu. Hicho kibuyu cha damu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani kwa damu ya Yesu.
Mmening'iniza shingoni kwake. Haraka sana. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana Kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Huo ni moto masaba.
Mvua ya damu ya Yesu Kristo, mvua ya damu ya Yesu Kristo, mvua ya damu ya Yesu Kristo, mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani.
Nimeupitisha. Nimeupitisha hicho kibuyu leo. Na kikata kata na kipasua pasua kibuyu cha damu na kipiga kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani. Mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani,
Nakuagiza kufunguka haraka sana. Funguka haraka sana.
ikapenye hadi ndani. Ninafungua malango ya umama, ninafungua malango ya umama, akaendelee kufunguka na damu ya Yesu ikapenye hadi kwenye kila kitu chake,
Nafuta hiyo alama ya kichawi.
ikapenye hadi ndani.
Naifuta hiyo alama ya kichawi.
Ninaamuru damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani, ikapenye hadi ndani.
Nifikiri sitajua amemwekea alama ya kichawi. Naifuta hiyo alama kwa jina la Yesu. Nafuta alama ya kushindwa. Nafuta alama ya kichawi hiyo. Nafuta hiyo alama ya kichawi.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani kwenye malango ya huyu mama,
Hiyo alama ya 9 9 9 5 5 5 nazifuta zote kwa jina Yesu.
ikapenye hadi ndani.
Nazifuta zote. Kila alama inayohusika na habari za kusambaza vyakula vya kichawi naifuta kwa huyu mama kwa jina Yesu Kristo.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani.
Naifuta kwa bibi kwa jina Yesu Kristo. Kila alama inayosambaza naipiga na kuipasua mara saba kwa jina la Yesu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani.
Nachia sindano ya damu Yesu kwenye mkono wake pia Mungu wa mbinguni.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani.
Mkono wake nimechoma sindano ya damu ya Yesu Kristo. Na hakuna uchawi utakaoweza kuendelea kukaa kwa huyu bibi.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu Kristo ikapenye hadi ndani.
Nimepasua vibuyu vyake vyote. Nimeharibu uchawi wote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu mwana kondoo. Yako kwa asante Mungu kwa ajili yako takatifu.
Ninaamuru mvua ya damu ya Yesu.
Kwa neema yako na rehema zako na upendo wako ajabu Mungu. Asante kwa kumhudumia mtoto wako huyo Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru Yesu wangu Bwana kwa jina lako takatifu. Mungu asante Bwana kwa baraka zako takatifu. Yesu nakushukuru. Endelea kwa sisi Mungu wa mbinguni, usituache, usitupungukie. Katika jina la Yesu Kristo. Usitupungukie Mungu watoto wako. Lakini Bwana kwa ajili ya jina lako takatifu. Endelea kuwa pamoja na sisi Mungu wa mbinguni. Damu yako inamwagika msalabani ikatuoshe kabisa, ikatutakase kabisa. Mungu wa mbinguni, wewe niko ambaye niko. Wewe ambaye uliziumba mbingu na nchi, ukaweka na watu wakatawale. Mungu wa mbinguni, wasitawaliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wasitawaliwe, bali uliwapatia watawale. Maana yake utupa kutawala. Mungu wa mbinguni, na shetani tumtawale, sio sisi tutawaliwe. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, nasema hao watoto wako wakatawale kila magonjwa, wakatawale kila magonjwa, wakatawale kila situation inayosumbua yote ile kwa jina la Yesu Kristo. Kila hali ambayo inaleta usumbufu kwenye maisha yao wakaitawale kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo. Wewe ambaye Mungu wa mbinguni ni mtawala wa mbingu na dunia na nchi na vyote vijazavyo. Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Asante Mungu kwa neema zako na rehema zako na upendo wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Basi usiogope, sawa? Mungu mwema na Mungu atakusaidia, sawa?
Amen.
Usiogope. Nafuta kila alama zote. Alama za majoka nazifuta zote kwa jina la Yesu. Na naondoa kabisa kila, namsafisha kwa damu ya Yesu. Amina. Hey, wewe nikubariki ukiingia. Ndio ushaombewa, kwa hakuna shida, sawa?
Tayari.
Ushakuombea watoto wa Mungu hawa.
Tayari.
Kwa nakubariki tu uende, sawa, kwa amani ya Bwana. Sawa? Alafu tutawasiliana tena mama. Ukija tu mtani.
Mm.
Takatifu Baba mbinguni, huyu mtoto wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunambariki Bwana, tunamtakasa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu aende kwa pamoja naye Bwana. Hebu simama kidogo. Kwa jina lako takatifu, Mungu, baraka zako na neema zako. Na rehema zako na upendo wako ajabu mbinguni. Mtoto wako akabarikiwa akatakaswe Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ukamtakase kwa neno lako. Na neno na kweli ndio neno lako mbinguni. Yesu, neno lako Bwana likajae ndani yake siku zote za maisha yake mbinguni.
Likajae kwa wingi neno lako ndani yake Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Ukambariki, ukamtakase, ukamuongoza aendako Bwana, kwa jina la Yesu. Mbariki aingiapo, mbariki atokapo Bwana, kwa jina la Yesu. Tunabariki Mungu matumbo yake mbinguni, tunabariki kila kitu alichonacho Bwana, tunabariki familia yake yote mbinguni, tunaachilia damu ya Yesu kwenye familia yake Bwana, wakabarikiwe wakatakaswe Mungu mbinguni, mapenzi yako yakatimizwe juu ya huyu mwanamke Mungu mbinguni, ukambariki na kumtakasa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lake Mungu mbinguni ukalibariki, akaruke ruke kama ndama mazini Bwana mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Ukamtendee mambo makuu na ya ajabu kama vile ulivyomtendea mtoto wako Sara na vile ulivyowatendea na watumishi wako wengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu mwana kondoo. Wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko. Na nambariki umame Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, nabariki na tumbo lake Bwana kwa damu mwana kondoo. Naachilia menstruation period, naiachilia kwa huyu mama, haijalishi doesn't matter kwamba wakati wa siku zake, lakini saizi kwa jina la Yesu Kristo nazihuisha kwa upya kabisa Mungu wa mbinguni, nazihuisha kwa upya kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nakatakata kila uchawi, kila uganga, na ukatakata kwa tumbo lake Mungu wa mbinguni, na kuharibu kabisa Bwana, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa mbinguni, kifua chake Mungu kwa jina la Yesu Kristo kikashangilia na kufurahia. Kwa kuwa Mungu wa mbinguni, wewe ambaye niko, niko ambaye niko, wewe ambaye hakuna linalokushinda katika hii dunia na popote pale. Ee Mungu, kwa jina la Yesu Kristo akafurahia na kushangilia. Ee Mungu, nambariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naam. Barikiwa sana.
Amina. Jamani, nashukuru sana.
Tulikuwa tunarekebisha mambo huku. Sasa unakimbia.
Haya, haya, asante.
Karibu tena.
Mama unakimbia mama.
Hivyo shikamoo. Asante sana jamani, haya.
Haya, karibu.
Asante.
Mtakatifu Yesu, asante Bwana kwa upendo wako na kwa neema zako za ajabu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo.